Mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema chini ya muungano wa Ukawa, Edward Lowassa ameahidi kuboresha maisha ya Watanzania na kutoa ajira za kutosha kwa vijana endapo atachaguliwa kuiongoza nchi. Lowassa ametoa ahadi hiyo wakati wa mkutano wake wa kampeni uliofanyika katika viwanja vya Tangamano mkoani Tanga. Betha Mwambela ana taarifa zaidi.
Asanteni sana kwa mapokezi yenu, asanteni sana. Mapokezi haya yananikumbusha Tanga iliyoifahamu. Nilipokuja kuomba wadhamini mlinipokea na asanteni sana. Mnanikumbusha Songea, mnanikumbusha Sumbawanga, mnanikumbusha Ujiji na kwingine kwingi. Asanteni sana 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 sana. Katika hali iliyopo ninakuja kuombeni kura. Kura mtanipa. Kura mtanipa. Basi kwa heri ya kuonana, tuonane tarehe 25 kwenye mkutano wa kura. Asanteni sana.
Miongoni mwa watu waliohudhuria mkutano huo ni pamoja na Waziri Mkuu mstaafu Fredrick Sumaye ambaye aliwataka wafuasi wa chama hicho kutulia katika mikutano yao.
Watu wa Ukawa tunapenda mikutano yetu iwe ya amani na utulivu. Kwa hiyo tunaomba hapa, hiki kundi hapa tunaomba kikae hiki, kwa sababu wenzenu kule nyuma wameshakaa. Naomba tu mkae jamani.
Hamisi Mgeja na Rajabu Mbaruku ni miongoni mwa watu walioongozana na mgombea huyo.
Lakini ni faida yako mimi na taifa kwa ujumla.
Lazima tutafute mawakala ambao wanajiamini, mawakala ambao wametosheka, mawakala ambao wanajua nini maana ya mabadiliko na nini wananchi wanahitaji ndani ya nchi hii.
Nikiripoti kutoka katika viwanja hivi vya Tangamano jijini Tanga, naitwa Betha Mwambela wa TBC.